Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla al-ula kujalia afya, amani, usalama. Leo kuna jambo nataka kupeni. Jambo hili naamini inshallah biiznillahi ta'ala alkarimu litakuwa ni zuri na ni bora kwenu. Ndugu zangu, elimu hii ya shikeri kama nilivyozungumza awali ni elimu iliyobeba dunia nzima. Ni elimu ambayo ukichukua shikeri moja ni ndani ya muda mchache sana utafanya jambo na majibu yake yatakuwa makubwa sana. Nakwambia hii elimu, sayansi iko, uchawi unaotaka wewe upo hapa, kutibu kuko hapa, mapenzi yako hapa, mbingu ziko hapa, ardhi ziko hapa, au majini. Hakuna jini anaweza kujificha mbele ya shikeri ukakosa kumjua ujini yuko wapi. Hakuna maradhi yanaweza kujificha katika shikeri ukakosa kuyajua maradhi haya yako wapi. Nikaja na mstari huu wa chini. Kuna baadhi ya watu wengi wakapinga pinga sana. Unapinga pinga nini bwana? Usiwe na chuki chuki katika nafsi yako, unakuwa na chuki chuki tu. Hivi wewe kimfano umesoma wewe, umeenda labda umesoma labda madrasa au umesoma shule. Lengo la madhumuni wewe kusoma uwe ni mwelewa, uwe uelewe, utoke una matongotongo uelewe kwamba hiki nikikiweka hapa kinakuwa hivi. Sasa katika kusoma kwako, elimu yako ulivyoipata, ukatunga kitu kutokamana na elimu yako hiyo, na hicho kitu kikawa sahihi, kitakuwa kina shida gani? Kitu hicho kikawa sahihi, kitakuwa kina shida gani? Acheni mambo yale, yani roho kuwa na kutukutu. Huu mstari wa chini kwenye vitabu hamna. Hivi unafikiri hivyo vitabu vitakuambia eti shikeli hiki kaa hapo huyu ana maradhi gani? Huo upumbavu, ujinga huo. Tunataka kila kitu kione kwenye kitabu. Mbona viatu vya mtume havijaikwa kwenye kitabu? Kwa hiyo ndugu zangu, unaposoma lazima uwe unapata maarifa. Ukiwa mwalimu unapata maarifa, unajiongeza. Leo nimekuandikieni shikeri 16. Kuna kitu nataka nikukumbusheni ambacho kitakuwa ni cha msingi. Mimi huwa napendelea sana kutumia taskini ya ahayani, kwa sababu ahayani ndiyo iko sahihi, sio nyingine haziko sahihi. Zipo sahihi kutokamana na elimu, lakini elimu yangu mimi natumia sana taskini ya ahayani. Tukizungumza taskini ya ahayani, yani nafsi inakuwa ni ya ahayani huyu mwenyewe. Mji wa pili, mji wa tatu na qabdatul kharija, mji wa nne inakuwa jamaa, mji wa tano inakuwa jaudala, mji wa sita inakuwa senkaf shakaf, mji wa saba inakuwa inkis, mji wa nane inakuwa umra, mji wa tisa inakuwa huyo bwana nani kamari, mji wa 10 anakuwa huyo, mji wa 11 anakuwa nusrat dakhira, mji wa 12 anakuwa huyo antibatil kharija, mji wa 13 kamari, mji wa 14 mji wa 13 twariki, mji wa 14 nini antibat dakhira, mji wa 15 jamaa nani hawa kina jitimai, mji wa 16 ni Alhadi. Sasa lengo la kuchukua hii mstari kuweka hapa chini, huu mstari huu tutachukua taskini ya kwanza, kile kilichoingia cha kwanza katika saa. Na mimi huwa ramli ninayotumia kwangu ninaiona iko sahihi mbele yangu ni ramli ya kutumia saa, haiongopi abadani. Kama huo mgonjwa alikuja na umra, usipomtibia akiondoka kikaa tena akija lazima aje na umra. Na kama umra haijakaa nafsi, basi itakaa ndani sehemu ambayo ndio itakuwa ni maniu au dhamira au jawabu. Kukata kwa kutumia kukata, kateni. Lakini kukata inategemea na masharti ya kukata, kwa sababu unapokata ramli hakikisha juu mbinguni kusiwe na asili ya mawingu, kusiwe na asili ya mawingu, yani kiwingu kimekuwa kimetanda, utakiwi kukata. Kukata kuna mambo fulani hivi ya masharti. Kidole chako cha mwisho kishike katika daftari.
Usihesabu, usikariri. Sasa kukata ni mzuri, lakini saa ni hatari, kwa sababu huwezi kufa bila ikifikia saa yako. Huwezi kuoa bila kufikia saa yako. Huwezi kuja ofisini kwangu kwa Sharifu Teacher bila kufikia saa yako. Ile saa yako ndio itakuleta nyumbani kwangu. Sasa ile saa yako ni kitu muhimu. Sasa leo kuna kitu nataka nikumbushe, ndio maana kwambeni hii elimu ni hatari. Hapa nimeweka shikeri 16. Hichi kinachoingia juu ndio hiki cha kwanza. Kingelikuwa kama hapa imeingia nyota au imeingia shikeri ya senkafu, shakafu ndio itakuwa imeingia mji wa kwanza. Mfano mathalan shakafu ikaingia mji wa kwanza, basi tutaiandika shakafu mji wa kwanza kama ilivyo. Tutaandika hivi. Kimfano kama shakafu ndio ilikuwa imeingia mji wa kwanza, sivyo? Nataka kutoa mfano hapo mnielewe. Huu mstari wa chini, kama kimfano shakafu ndio imeingia mji wa kwanza, tutaandika hii itakuwa ni inakaa mji wa 6. Hapa itafuata 7, hapa itafuata 8, hapa itafuata 9, hapa itafuata 10, itafuata 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5. Tutaishia kwa 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Unaona? Kimfano yani, angalikuwa huyu mtu amekuja kwa wakati wa senkafu, yani wa shakafu, maana yake shakafu ndio itakuwa nafsi. Kwa tutazipangilia ikitoka ya kwanza inaokuja kutoka senkafu anekuja ni inkisi, akitoka inkisi anakuja umra, akitoka umra anakuja bayadha, akitoka bayadha anakuja hivyo mpaka itakuja ishia ile nyota ya nyuma yake huyu senkafu ambayo itakuwa ni nani? Ni Jaudala. Mfano amekuja mtu kwa wakati amekuja mtu kwa wakati wa inkisi au tuseme amekuja mtu kwa wakati wa kamari, labda twariki. Kwa hiyo twariki ndio itakuwa nafsi moja. Itakofuata, maana hii inakaa katika mji wa 13, itakayofuata ni 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kwa hiyo itakuwa ni hivi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 10. Huu mstari huu, mnauona huu mstari? Huu mstari ikiwa wewe uko vizuri kwa takti, ukajifunza vizuri hizi elimu za shikeri, huna muda wa kupiga hiki kioo. Natumia huu mstari tu peke yake na kumaliza hapa hapa. Nitakuchambua hapa hapa. Sasa nataka nitoe faida ya huu mstari. Huu mstari una faida gani mauana? Huu mstari nadhani tushatolea mfano jinsi ulivyo. Huu mstari una faida kubwa. Hizi namba hizi mnazoziona ndio zenye faida, ndio zitatujuza, zinatujuza ramli ya mtu. Hizi namba mnazoziona zinatujuza ramli ya mtu. Japokuwa kupitia hiki kioo unaweza kumtazama mtu mama yake, baba yake, babu yake, shangazi yake, lakini huu mstari wa chini unakusaidia kwa wepesi kujua jini huyu yuko wapi, jini huyu kashika nini. Kimfano tunataka tuangalie kwa mfano, tunataka tuangalie kwa mfano, tunataka tuangalie labda jambo gani hapo mngesema ndio ingekuwa vizuri zaidi. Sema kusema hii so live. Sasa tunataka tuangalie mali, labda mali za Ahayani itakuwa ni namba 2, si ndio mali zake hizi, shikeri yake inayofuata hii, ndugu zake watakuwa namba 3, 4 itakuwa ni kwa wazazi wake, 5 watakuwa ni watoto wake huyu Ahayani, 6 itakuwa ni maradhi yake au siri, 7 itakuwa ni kitanda chake huyu, ndoa yake au mawasiliano, 8 itakuwa ni nini? Ni baiti la hofu kwake huyu, nyumba ya kifo hii, ghaibuni huko, kitu kilichokuwa mbali, au ni nini? Asili ya mizimu na matambiko. 9 inakuwa safari zake au ibada, nyumba ya ibada iko hapa, au ndoto ziko hapa. Safari, ndoto na ibada ziko namba 9. Namba 10 ziko pawa zake huyu mtu, ufalme, utukufu.
11 yapo matarajio yake huyu mtu anayoyatarajia duniani, atayafanya hayafanyi. 12 ndio ipo nyumba ya adui kwake yeye, vikwazo. 13 ni njia zake za kujikwamua. 13 ni njia zake za kujikwamua. Huyu aliyekujia, hizi ndio njia zake za kujikwamua. 14 tunasema ni vikwazo au nyumba ya maulizo kwake yeye. Vikwazo, nyumba ya maulizo na kinga pia ipo katika mji wa 14. 15 ni baraza lake au nyumbani kwao alipozaliwa. Kwao hapa ni kwa baba yake au mama yake. Hapa ni nyumbani kwao alipozaliwa huko kwenye asili yao. 16 maana yake ni nyumba zake za hatima, hatima yake au kitu anachokitegemea kwa hatima, maisha anayotegemea kwa hatima. Kuna nini? Kuna kiumbe gani anakaa hapo katika hatima? Hizi elimu ni elimu nzuri, ni elimu ambayo usibeze. Kwanza jifunze, ukishajifunza, ukishaelewa, tafuta njia ya kufanya kitu kinapokuja usikibeze. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa mfano katika namba 2 hapa sasa, kimfano ikakaa senkafu. Twaib, namba 2 hapa, kimfano hapa imekaa hii nyota ya shamsi ya mchana, lakini ndani ya kioo hapa tukachukulia mathalani ikakaa nini? Ikakaa hii, ikakaa senkafu, shakaf. Lakini mji wa kwanza hapa, mji wa pili hapa imekaa hii nyota, ukipanga kwa mstari huu wa taskini, mji wa pili imekaa hii nyota, maana yake hizi ni mali zake. Lakini ukiangalia ndani ya maisha ya sasa hivi kuna nyota ya senkafu imekaa, maana yake kuwa unapata kujua kwa urahisi kabisa katika nyumba yake ya mali, ndani ya maisha yake kuna senkafu imekaa, kuna shakafu imekaa. Shakafu ni kifungo. Si tunaelewana vizuri? Huu mstari unakuwa unakujuza yale ambayo unaotaka kuyaangalia kwa haraka na ukajua. Ndio maana tukasema tunavyo vitabu vyetu vya Sharifu Teacher vya Shikeri. Shikeri inatazama. Mwanzo nilizungumza, kuna watu waliniuliza shikeri inatazama, inatazama nini? Ukisikia shikeri inatazama, aba nikufundisheni hapa, unachukua hiki cha kwanza, hii ahayani. Unaiona hii ahayani? Tunataka tujue shikeri inatazama. Sharifu anasema shikeri inatazama. Sharifu Teacher anasema shikeri inatazama. Inatazama. Maana ya kutazama ni nini? Maana yake shikeri yoyote tukiambua inatazama, inaona. Hiki cha kwanza hiki kilichosimama hapa unakuwa unakilaza. Kwa hiyo kama hii shikeri inaitwa ahayani, kwa hiyo hapa inakuwa inatazama nini? Jamaa. Inatazama jamaa. Unaiona inatazama jamaa. Kwa nini inatazama jamaa? Kwa sababu hiki cha kwanza ukikilaza, maana yake hii shikeri inatazama jamaa, inatazama mji. Ukikilaza hiki si kimesimama. Sasa ukikilaza ndo unapata jamaa, maana yake shikeri inatazama mji. Ukiambiwa shikeri inazungumza, sasa wewe unasema shikeri inazungumza, we mpumbavu nini? Hivyo shikeri itashindwa kuzungumza kwa sababu gani? Shikeri ni kiumbe. Sasa kiumbe kwa nini asiwe na mdomo wa kuzungumza? Wewe uzungumze wewe tu, lakini shikeri sizungumze. Samahani kwa kutukana. Sasa maana sisi tukifundishaga kidogo tunakuwaga wakali. Kwa hiyo ukiambiwa shikeri inazungumza, usibishe shikeri inazungumza nini bwana? Unakuwa kama mtengereko bwana, maana mtengereko watani wangu. Ukiambiwa shikeri inazungumza, hii hapa unaisimamisha, kwa kuwa hii ilishatazama. Ukitaka kuzungumza sasa hiki unakiacha, hii ahayani unaiacha hivi hivi, unataka tuihukumu katika kuzungumza, maana yake hiki cha pili utakisimamisha. Ya kwanza itakuwa hivi, ya pili sasa ililala hapo unaisimamisha, afu ya tatu unaendelea kuziacha kama zilivyo. Maana yake shikeri inazungumzia Shams, inaizungumzia hii shikeri ya ayani inamzungumzia huyu bwana. Sasa hapa katika mazungumzo kuna siri yake, na hapa katika kutazama kuna siri yake. Ukiambua shikeri inavuta, ukisikia shikeri inavuta, maana yake hiki cha kwanza tunakiacha kilivyo, tushakihukumu mara kwanza. Cha pili hiki tunakiacha kilivyo, kinalala vile vile kwa sababu tushakihukumu, tushajua inazungumza nini. Cha tatu hiki maana yake kuvuta au kukutana. Shikeri inakutana na mtu fulani, shikeri hii inakutana na kitu fulani, au shikeri hii inamvuta kitu fulani. Ukisikia kuvuta ndio hapa. Kwa hiyo hiki kama kililala hapa kinakuwa kinasimama. Maana yake hapa shikeri hii shikeri hii inavuta qabdhatil kharija au inakutana na qabdhatil kharija.
Hapa ndo maana ya kuvuta. Shikeri ukiamua kuvuta ndio hivyo. Sasa nini, kuna na sababu gani au kuna siri gani kwa nini tumesema inavuta? Kuna nini hapo? Kwa hiyo tena elimu utapata kwenye vitabu, hatukupi vyote. Maana kuna watu wengine wanapenda sana kusoma bure bure tu, kununua vitabu hawataki, wao wanataka kuuliza tu. Sasa shehe, hapo tunafanya, nunueni vitabu vyetu na sisi tupate hela zenu, upate faida hizi. Hii shikeri hii ya Senkafu, hii shikeri ya Ahayani inaachana, unasikia maana kuachana, hazielewani. Yaani shikeri ukitaka iwe na fujo iweke na shikeri gani? Ili hapo pawe kuna fujo, ili hapo pawe hakuna amani, kuna faraka. Ukisikia faraka mtu anapigwaje? Ndio hivyo, hii shikeri inakosana na nini? Shikeri hii ya Ahayani tunaiacha. Hichi cha kwanza tunakisimamisha kama kilivyo, maana tushakipatia majibu, majibu yake ni haya. Cha pili hiki tunakiacha kama kilivyo, maana tushakipatia majibu. Tatu tunaiacha kama ilivyo, tushapatia majibu. Tunataka tuhukumu nukta ya mwisho ya nne. Tunahukumu nukta ya mwisho ya nne ililala hapa, tunaisimamisha. Naona ukisimamisha hapa hii nukta unapata senkafu. Maana yake ishkeri inaachana, haielewani na senkafu. Ndio maana unakuta hiyo senkafu ni baitil maradhi kwake huyu Ahayani. Sasa wewe unaweza ukakaa na maradhi, ndio maana huyu bwana Ahayani hamtaki huyo senkafu. Oh, wanawiana, huyu upepo, huyu moto, ndio wanawiana. Kwani kila upepo tu unafikiri unakoleza moto? Kuna upepo wengine unazima moto kwa taarifa yako. Pepo likiwa kali moto nani? Sasa kama huo moto wako wewe unauona huu moto, sawa, huu moto na huu upepo unaendana, chukua jiko la gesi, kaliweke nje, pika chakula uone kama utaiva hicho chakula. Sio kila moto na upepo tu unaendana. Usiwe mjinga wewe. Si tunaelewana? Haya majambo ni muhimu kwako. Haya majambo ni muhimu kwenu. Waombeni madua wanakusomesheni hizi takti. Yaani ukimwona mtu anakusomesha hizi shikeri, huyo mtu kaamua kutoa siri za watu kuziweka hadharani. Kwa sababu hizi elimu uzikuti. Wewe nenda kwenye vitabu ukamutakuta sijui shikeri inaachana, ukuti hivi. Sijui inaachana, inatengana, hukuti. Haya mambo huyapati. Mungu ampa mtakaye na mnyima mtakaye. Sasa ili uyaweze kuyapata, mfate yule mtu aliyekuwa nayo. Usianze kubeza kwanza. Ukitaka kuyapata, mfate yule mtu aliyekuwa nayo. Sasa hapa kama hivi mfano, nimekupa hichi chakula, nimekupa chakula hiki. Ukione utamu wake, raha yake. Shikeri zinaachana vipi? Shikeri zinapatana vipi? Shikeri hizi hapa zinawiana vipi? Hizi namba zina maana gani? Na uweza kukutafsiri. Hebu kimfano mimi babu yangu mzaa mama. Babu yangu mimi mzaa mama kwa kutumia hizi namba nampata vipi? Babu yangu mimi mzaa mama, nimesema haraka haraka tu, babu yangu mzaa mama. Nampataje babu yangu mzaa mama? Ikiwa moja ndio nafsi yangu mimi, ina maana mimi huyu hapa. Nyumbani kwetu mji wa nne ndo kuna wazazi wangu. Sasa namtafuta nani? Babu mzaa nani? Mzaa mama yangu. Babu yangu mzaa mama, ina maana mama yake baba yangu. Mama baba yake, yani mimi babu yangu, si ndio? Kwa hiyo huyu ndio mie. Nne hapa ni wazazi, ndio maana tukaiweka hii namba 4. 4 ni wazazi. Sasa tutaiangalia hii. Ikiwa ni nyota ya kiume, tunahukumu kwamba huyu ni baba. Ikiwa nyota ya kiume, tunahukumu kwamba huyu ni nani? Ni baba. Ikiwa nyota ya kike, tutahukumu kwamba huyu ni mama. Sasa ikiwa huyu ni baba, ili nimtafute babu yangu mzaa nani? Mzaa mama yangu. Huyu baba kwanza namtafuta mke wake ambaye ndo mama yangu mimi. Tutakwenda ya saba yake kutoka kwa huyu. Kwa hiyo tutahesabu wote hapa, tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Tunahesabu tena. Huyu ndo babangu, tunamtafuta mke wake. Mke wake ni ya saba yake kutoka yeye namba 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mke wake itakuwa hii. Itakuwa imeingia shikeri ya kiume hiyo, imeingia shikeri ya kiume, lakini haijalishi, huyu atakuwa ni mke wake, ndiye saba yake. Kwa hiyo huyu nimempata nani? Mama yangu mimi, saba yake, kwa sababu kutoka hapa mke wake ni saba yake. Kwa hiyo huyu ni mama yangu mimi. Sasa kutoka huyu mama yangu nishampata mamangu, alikuwa na nyota ya kiume. Kwani hakuna wanawake wenye nyota za kiume nye? Nye vipi bwana? Hiyo nyota ya punda si ipo nyota ya kiume, lakini kuna mijana nke na nyota ya punda. Na kuna mijanaume na nyota ya nini? Nyota za kike.
Sasa unashangaa nini hapa mwanamke kuingia na nyota ya Shamsi? Ndio maana nakwambia wewe utakuwa akili una ukibeza. Hii saba hii unaiona hii? Kutoka hapa katika saba hii ndio mama yako, mtafute baba yake sasa. Unamtafuta baba yake hapa. Unamtafuta nani? Baba yake hapa. Kwa hiyo baba yake hapa tunapata ya nne yake. Ili tupate wazazi wake lazima tuende ya nne, kama huyu tulivyo, kama mie nilivyotafuta wazazi nilikapata namba 4, na huyu lazima tumtafute nani? Mama yake au baba. Mimi nimtafute babu yangu hapa sasa. Kwa sababu huyu mama yangu nishampata nyota yake, ndio inamtafuta babu yangu sasa au baba bibi yangu ya nne yake huyu mama. 1, 2, 3, 4. Hapa 4 kuna nyota ya kiume. Kwa maana huyu hafai kuwa nani? Kuwa bibi. Huyu anafaa kuwa babu kwa sababu ni nyota ya kiume. Kwa hiyo huyu ndio babu yangu, mzaa nani? Mzaa mama yangu. Kwa hiyo huyu baba, huyu babu, huyu mama huyu baba yake ni huyu hapa 13 hapa ndo anakuwa ni baba yake. Kwa hiyo mimi huku ninakuwa huyu ni babu yangu. Babu yangu amekaa katika mji wa 13. Kwa hiyo iliyokaa nyumba ya 13 ni babu yangu. Ikikaa nyota ya kike ni bibi yangu. Kwa hiyo mimi tena naambiwa kumbe babu yako alikuwa na nyota nini? Alikuwa na nyota ya Twariki. Alikuwa ni muokozi huyu. Alikuwa ndo hapo mtu anapoambiwa wewe babu yako kumbe alikuwa ni mtu wa kitabu. Usisikie tu kama watu wanabahatisha tu. Tunaangalia hapa, wewe babu yako alikuwa mtu wa kitabu, wewe mzaa mama yako. Kweli bwana, babu yangu alikuwa mtu wa kitabu, kitabu mzuri tu mashallah. Kijiji kizima alikuwa anamuogopa. Wewe mbona uogopeki? Kwa hiyo hapa, si umenielewa jamani? Hizi ni elimu ambazo zimefichwa. Mimi huku sasa hivi nimeachana nako, nipo katika masuala ya vitabu kwa sababu kimfaacho mtu chake. Mashallah, nashukuru vitabu vyangu vya shikeri vinaenda vizuri. Sati la ajabu kinaenda, Sati maajabu ya shikeri. Nimetoa kitabu kinaitwa Maajabu ya Shikeri. Hicho kitabu kazi yake kujua mfumo wa nini? Mfumo wa kuzitumia shikeri, kwa sababu kuna watu wengi wanajua kutibu lakini kuangalia ramli hawawezi. Mtu anachukua dawa anakwenda kumpa mtu, mtu kumbe anaumwa na mguu, anampa dawa ya kichwa. Yaani ule uganga wa kubahatisha bahatisha sasa hivi hakuna, tusomeni. Dunia hii inataka watu wa kweli. Dunia hii inataka watu watibiwe kweli. So unamwangalia mtu mwili wake, huyu bwana huyu hawezi kukosa sukari huyu. Unabahatisha ni. Lakini ukijua hii ramli, ukijua hii shikeri, unapata mambo mengi mashallah. Sasa kitabu chetu cha maajabu ya shikeri kinakujuza hii shikeri ya ahayani, nikiiandika hii katika saa fulani, nikiiandika katika saa 12 asubuhi kwa mtawala Shamsi, au nikiandika kwa mtawala Zuhura, au nikiandika kwa mtawala Kamari, nitakuwa nimekusudia kufanya nini? Huo ndio uganga. Sio uganga unakuta kitabu tu kama hivi kimekaa. We huwezi kupata uganga hapa. Ukitaka kupata uganga hasa lazima ujue matumizi ya shikeri yako vipi. Hii shikeri nikiandika kwa wakati wa Shamsi au nikiandika kwa wakati wa Zuhura, nitavua samaki au nitakosa. Hii shikeri nikiandika kwa wakati wa Zuhura nitakwenda kufarakanisha au nitapatanisha. Huo ndio uganga wa kitabu. Nimekupeni machache leo, nimekupeni chakula kidogo. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akujalieni kheri inshallah. Dhamira nadhani tulishafundishaga swidiku, ili kioo chako kiseme kweli, pitia madarasa yaliyopita. Dhamira, swidiku, jawabu tushayazungumza. Kuitafsiri shikeri, unataka kutafsiri shikeri, tushazungumza katika madarasa yaliyopita. Hulipati, tafuta vitabu vya shikeri vya Sharifu Teacher Mwamba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.